Sallallahu wasallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kawaida Jumapili huwa tuna darsa khasa wakati kama huu, na siku nyingine tuendelea na darsa ya masala ya swala, lakini wakati ikitokea KIFO au jeneza kuja msikitini, hubidi tuate nidhamu zote tulionazo ihtiraman lilmayit, kwa kumuheshimu yule maiti. Uislamu ni dini. Uislamu ni dini ilimuheshimu sana maiti kiasi cha kufika hadi ya mpaka kaburi ni ardhi kama ardhi, lakini linaitwa kaburi wakati likiwa limeshazikwa mtu ndani yake. Bighadhi nadhari, yule alozikwa ni mwema au si mwema, utaona khalas, mwenye ardhi anapokubali toa ruhusa azikwe mtu kwenye ardhi yake, hafai kuidai ile ardhi mpaka tuwe tuna uhakika hakuna athari yoyote yule alozikwa. Bila hivyo ile sehemu ni haki ya yule maiti. Na ukiangalia au ukitamali, hakuna maiti kwa juu ya ardhi, huwekwa ndani ya ardhi, tena pengine futi kadhaa au mita kadhaa, uchache pengine mita 2, mita 3, mita 4. Lakini wakati yule maiti umo ndani kwa zile mita utakazokuzikusudia, haifai kuruka ile sehemu, fadlan kukanyaga. Mwanadamu aweza akakuruhusu nikanyage, wewe ukalala, yeye akakupanda juu kwa ridhaa yako, hana madhambi. Lakini ile kaburi kwa kuwa ndani kuna maiti, kwa kuheshimiwa ile maiti, kusimama juu ya kaburi haifai, kutembea juu ya kaburi haifai. Haimaanishi kwamba wewe mkanyaga maiti, lakini kukanyaga sehemu kuna maiti imekuwa ni haramu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia kwamba yataadha almayitu bima yataadha bihi alhayy, maiti huudhika, hukereka kwa kila kinachomuudhi yule alokuwa hai. Chochote hakifai kufanyiwa mtu alokuwa hai, kwa sababu kitamuudhi, kwa sababu kitamkera, hafai kufanyiwa maiti. Na ndio kaona ukisoma kwenye vitabu vya fiqihi katika mlango wa maiti, wanakuelezea kwamba siku za joto hatufai kumweka mahala kwenye joto, ukamtia store, ukamfungia, ukamweka kwenye kitanda kina kunguni, ukamweka kwenye kitanda kitamuumiza. La, siku za baridi ukamweka sehemu iko wazi, kuna upepo mwingi, kuna baridi nyingi. Ni lazima uchunge hali ya environment, kumuosha na maji baridi sana, kumuosha na maji moto sana. Zote hizi zimekatazwa kwa sababu asiudhiwe yule maiti. Lakini kuna mambo hufanyika na ni ya kumuudhi yule maiti, na subhanallah, Mungu amejalia kuwa sisi tunapokuwa hai tuna uwezo wa kuelezea, lakini tunapokufa hatuna uwezo wa kuelezea, na tukiwa hai kuna mambo hatuyajui. Leo mimi ukinisengenya sitojua, lakini hakuna maiti anayosengenywa asiyejua. Ukimtaja kwa vibaya anajua, na kwa kufurahi kwamba fulani ananitaja vibaya, si haba, napata thawabu. Ukimtaja vizuri anajua tena na anaelewa kwamba fulani amenitaja vizuri na mimi sistahiki.
Maanake wajua hivi sasa unaweza mtu akakutaja vizuri ukafurahi, lakini ukifa si kila anayetajwa vizuri baada ya kufa ni kweli anastahiki kule kutajwa. Ye mwenyewe anaelewa, mimi natajwa tu, watu wananipigia debe, kama tunavyofanya saa ingine. Amekufa mtu, pengine mtu mwenyewe ana senti senti, maanake unajua hizi senti ndio mfanya mtu akasifiwa. Yule bwana mshairi alisema, inna darahima fil amakini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala, pesa katika sehemu zote humpa mtu personality, akasifiwa, akaonekana bora, akapishwa mpaka bwana karibu hapo, njoo huku bwana, nini mpesa. Fahiya allisanu liman arada fasahatan, nasema pesa ndio ulimi mtamu, ndio ulimi mzuri, ndio ulimi mfasaha kwa anayetaka kuzungumza. Wa hiya silahu liman arada qitala, na ndio silaha bora kwa anayetaka kupambana katika vita. Hakuna kama pesa. Innal ghaniya idha takallama bil khata, mwenye senti anapokosea, qalu asabta wa saddaqu ma qala, ndio sawa, hata amesema makosa watampigia makofi vizuri, toboa. Wa idha alfaqiru asaba, ama asokuwa na senti akizungumza la ukweli, qalu akhtata wa qulta dhalala, umekosea wewe, maneno gani au zungumzayo? Pesa tu zimemfanya. Lakini ni wakati ukiwa hai, ukifa wewe mwenyewe unajua kwamba hizi sifa wananiteremshia tu, hazifai lolote. Na pengine sengine sitofahamu makosa. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilipopita janaiza, wakalisifu yule aliyokuwa kwenye janaiza kwa sifa njema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema wajabat. Likapita janaiza jingine, watu wakawa wanasema vibaya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wajabat. Wakamuuliza, ya Rasulullah, wajabat ya kwanza inakusudia nini na wajabat ya pili inakusudia nini? Asema mama wa kwanza mulimsifu, tukasema wajabat alayhi aljanna, lile janaiza limepasa ende peponi yule mwenyewe. Na janaiza pili mlipotaja vibaya, tukasema wajabat alayhi nar, lile janaiza limepasa ende motoni. Kisha akasema maneno yake maarufu, antum shuhadaullahi fi ardhi, nyinyi ndio mashahidi mwenye kushuhudilia watu kwenye ardhi. Wanavyuoni wakasema mashahidi wa kushuhudilia ukweli, kwa sababu mashahidi Mtume swalla sallam alieleza kuna mashahidi wawili. Kuna mashahidi wanatoa ushahidi kwa kuwa yastahiki kutoa ushahidi, na kuna mashahidi watoa ushahidi kwa kuonekana na wao wako karibu na ule wenye kumtolea ushahidi, na hao mashahidi wabaya. Shahidi mzuri ni yule shahidi hisba, anaitwa katika lugha ya Kiarabu. Shahidi ametoa ushahidi lillahi ta'ala, mimi sikumsifu ila kwa ajili ya kutaraji radhi za Mwenyezi Mungu, lakini shahidi na msifu ili mwanawe angalau siku yoyote na yeye apate kunifanya lolote, mwanawe na yeye aniangalie na mimi, mwanawe aseme ah, huyu alikimpenda babangu au alikimpenda ndugu yangu. Wewe watoa ushahidi lillahi ta'ala, hutarajii la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hiyo ndio yaitwa shahidu hisba, shahidi anayotaka thawabu, yani yahtasibu lillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo maiti huelewa kila kitu cha ukweli, akakielewa hichi ni kweli, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea katika Qur'ani kutuambia mimi na wewe, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaa, tukakuondoshea. Sasa ilikuwa kuna mambo mengi ukielezwa wewe waona hivi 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 hivi, lakini sasa tumekuondolea ile alikuwa huyaoni ya uhakika. Fabasaruka alyawma hadid, macho yako yaona sawa, la sawa yaona sawa, la makosa waliona makosa. Na ndio mcha Mungu mmoja alikiitwa Yahya bin Muadh asema maiti, yani mtu anapokufa hali yake huwa yasema sasa ashaona uhakika wa dunia, ashaona uhakika wa akhira, ashaona uhakika wa amali njema, ashaona uhakika wa amali mbaya. Huwa yuwasema ya auladi ya abnai la tal'abanna bikum ad-dunya kama la'ibat bina, e watoto wangu, e vipenzi vyangu, Yani sasa maiti watoa wasia, lakini hakuna usikiao. La talabanna bikum dunya, dunia isiwachezee, dunia isiwapeleke mbio, dunia isiwashughulishe. Kama laibat bina, kama ilivyotushughulisha sisi tulokufa. Jamaatu min ad-dunya halalaha wa haramaha, nimekusanya katika dunia za halali za haramu, mimi sitaki kujua, mimi nataka niwe nazo tu. Haangalii hichi akipatacho, hesabu yake nitaweza kwenda kujibu. Wajua dunia ni mfano wa supermarket. Hii dunia Mungu ameijalia na supermarket, ameweka tumewekewa hizi supermarket kusudi tupate masomo. Ukiingia supermarket wewe utatukua trola. Ile trola jaza utakacho, hakuna mtu atakuja kukwambia wewe mbona watia hichi. Lakini ukifika kwenye counter kila kimoja ukilipie moja baada ya moja. Ndio hii dunia, fanya utakalo. Mungu amekwambia fanya utakalo, lakini ujue moja moja utakwenda kuulizwa, haya pesa yake unayo hii? Lakini kuulizwa huko si pesa yake unayo, uliipata vipi? Ilikuwa ni haki wewe uipate? Ulichukua vipi? Ulikuwa stahiki uichukue? Kwa nini hichi kiwanja kikawa chako? Ulikitoa wapi? Ulikipata wapi? Bwana mmoja alikuwa maskini, alikuwa ameitwa na mfalme apewe utajiri. Akaambiwa, sawa bwana, mfalme ataka kuzawadia mali, akupe nyumba, akupe wanyama, akupe. Ule bwana usiku, ule bwana ilikuwa hana chochote, amiliki shoka, ana na mbuzi, ana na kamba, basi vitu vitatu. Akaotwa usiku mzima, metiwa kaburini, malaika humuhuji kuhusu vile vitu vitatu. Hii kamba ilitoka wapi? Uliipata vipi? Pesa zake ulizipata wapi? Hili shoka. Masala usiku mzima hakulala kaburini, huulizwa. Akiinuka alimpelekea salamu mfalme, akamwambia mfalme, asante, mpe mwingine. Shoka, kamba na kijibuzi, sikulala usiku mzima huulizwa, leta kuongeza zingine. Ah, tosha tosha hizi. Unajua wakati ukitoka safari wewe, kama umewahi kusafiri kwenda nje, kila anayekuja na mabegi mingi kastamu ndo waona hamu naye, lakini yule anayekuja hana lolote hupita tu. Na ndio sisi akhera. Angalia wewe zile unazo nazo hazitaki kulipiwa taxi kule, maana utaulizwa kimoja baada ya kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa wasia Abu Dharr, akamwambia wa akhlis min al-amal, ukifanya mambo fanya kwa ikhlasi. Kwa nini? Asema fa inna naqiba basir, yule mpekuzi na hahongeki. Sasa sio mweke noti 1000 yu ukaona okay, pita pita mzee, ni zawadi tu. Hakuna hiyo, hakuna kuweka dogo dogo wala kubwa kubwa, hata ukaweka paundi hazitukui. Kwa hiyo hapa duniani ndugu zangu, tumeletwa tufanye amali. Amali yoyote tuifanye, wataka fanya mema utalipwa mema. Mwenyezi Mungu asemaje? Man amila salihan, alijifanyia mwenyewe, hakuna mfanyia mtu. Waman asaa fa, hakuna anayemkosea mtu, wajikosea mwenyewe. Usione mimi nimemshambua, nimempaka, nimemtobolea. Wewe mwenyewe. Ima wajifanyia mazuri, unapomfanyia zuri mwenzako lolote, jua umejifanyia mwenyewe, na umfanyia baya mwenzako yote, jua umenifanyia mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra, hakuna chako kitarudi kwako, kizuri kitarudi kwako, kibaya kitarudi kwako. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma amila. Mwenyezi Mungu amejalia siku hiyo ni kila mmoja alipwe kile alichokifanya. Kwa hiyo ni mimi na wewe tujiangalie, ayuna ahsanu amal, nani anayefanya amali nzuri zaidi? Tusiangalie nani mwenye kazi nzuri zaidi, nani tunayejifanyia kazi nzuri zaidi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia haistahiki kitu, hii dunia haifai chochote. Walifanya wakawata, na mimi na wewe tutafanya tutawata, lakini kuna tunaoyafanya tutayashukuru, tutayafurahia, tutawaambia watu haumuqra'u kitabia, njoni musome. Inni dhanantu anni mulaqin hisab, mimi nilikuwa na hakika bwana nitahesabiwa, nilikuwa nayajua haya, nilijipanga.
Si kuna watu kwambia mi 2020 2024 nilijipanga ndo nikatoboa. Kutoboa ni utoboe katika maisha haya kwa maisha ya akhera. Huyo ndio ametoboa. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata, huyo ndio ametoboa, faqad faz. Atakaye kuwa hatoingia motoni, maana kuingia motoni si maana kuingia motoni. Faman zuhziha anin nari, hapa duniani ukaepushwa na kila amali ya kuingiza motoni. Anayestahiki kuambiwa amefaulu ni anayefanya matendo hayawi ni sababu ya kuingia motoni. Wallahi, yoyote ambaye hudhulumu watu, hunyanyasa watu, hupokonya watu, hutukana watu, hufedhehi watu, huharibia watu, hutangazia watu machafu, huteta na watu, huyo hastahiki kuambiwa ametoboa katika maisha. Huyo amefeli totally. Na yoyote ambaye kwamba hajamkosea Mola wake wala hajakosea viumbe wa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndo Mwenyezi Mungu amesema faqad faz, huyo ndo alofaulu. Kufaulu sikupewa kikombe cha World Cup, kufaulu sijui sikupewa urais wala kupewa uwaziri wala kupewa ushekhe. Kufaulu ni kupewa radhi za Mungu. Wa ridwanu minallahi akbar. Tuangalie tutaishi vipi leo, tumsindikiza mwenzetu. Wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'da dhalika mahmulu, unapombeba mwenzako jua baada ya kumbeba yeye ni mimi na wewe. Lakini tutabebwa vipi? Tutachukuliwa vipi? Tutasindikizwa vipi? Ni amali. Usiwe na wasiwasi wewe nani atakuzika, utazikwa. Usiwe na wasiwasi nani atakuswalia, utaswaliwa. Usiwe na wasiwasi nani atasimamia mambo yako duniani, yatasimamiwa. Lakini nani atasimamia mambo yako ya akhera? Hakuna ila niwe mwenyewe. Ukifa utavuliwa nguo, usiwe na wasiwasi, utaogeshwa tena. Angalia heshima. Watu wataata kwenda kazini, watu watayata kwenda kwenye shughuli zozote kwa ajili yako wewe. Kila mmoja, leo fulani ankufa, leo nilikuwa nina, leo Jumapili nilikuwa mwenyewe naenda zangu Malindi, leo haraka za ulimwenguni zitasimama kwa ajili ya kusindikizwa wewe. Lakini ujue hakuna tena za kukusaidia ikiwa hukujisaidia wewe mwenyewe kwa mambo ya akhera hapa duniani. Wa alaysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Hakuna mwanadamu atakayokuwa ndicho chake ila alichokifanya. Tujiulize, twafanya kipi? Tukifanyacho tutakiridhia kesho? Mridhishe Mwenyezi Mungu leo, akuridhishe kesho. Liamirishe kaburi lako. Wengi sisi huamirisha dunia, lakini tujiulize, twakaa duniani au tutakwenda kukaa kaburini? Ushaliamirisha lile kaburi lako hata kwa sadaka ya siri? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu amfutie dhambi zake, amuinue daraja zake, amweke pema pamoja na wema. Na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Inshallah, baada ya kuswali tu atakuja bwana mmoja kuelezea kama kuna dhima, atawaelezea mfanye nini. Aqim sala.
Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha.